Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episode ya 11. Karibu sana, tuendelee mbele. Haya, jina la tamthilia ni My Desire. Kwa hivyo basi tunasonga mbele baada ya kutazama episode ya 10 ambayo na yenyewe pia ilikuwa imejaa vimbwanga vyake. Wakati nikiwa naendelea kutazama ile episode ya 10 iliyopita, kuna mtu mmoja akawa ameniuliza, Mr. Informer, mbona hujasema chochote kuhusiana na Simba kuvuka? Jamani watani, ni wapongeze sana, hongereni kila mwana Simba ambaye basi siku ya jana alipata ushindi, lakini ikiwa tu kwamba wewe ni Simba yule mwenyewe kabisa, maana yake sio yule ambaye timu ikifungwa wewe unahama timu. Hapana, hii ni pongezi kwa klabu ya Simba kwa kulipeleka taifa la Tanzania katika viwango vingine kabisa. Hakika hii ni hatua kubwa kimataifa. Kwa hiyo pongezi sana kwa klabu ya Simba kwa kile ambacho wameweza kufua dafu siku ya jana dhidi ya Waarabu wale kwa mikwaju ya penati 4-1. Imeweza kuonesha kitu cha kishujaa kabisa. Mikwaju yote minne basi Simba waliweza kupatia bila kukosea. Waarabu walitetemeka kidogo, basi wakawa hawakufua dafu. Lakini leo nimesikia pia kuna klabu ya Yanga na Azam watacheza, na hii ni dabi ya Kariakoo. Hebu mtu mmoja niambie anafikiri nani anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo unaokwenda kuchezwa leo pale Chamazi saa 1 za jioni. Ni nani unafikiri anaweza kuibuka na ushindi? Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Karibu sana. Sasa tutaianzia episode ya 11 hapa. Lei ana mawazo mengi sana baada ya mpenzi wake kusema kwamba atarudi Ufaransa, na Shankai anaonekana anataka kumfariji kwa sababu kijana hana furaha hata kidogo. Hiki ni kitu ambacho wote tunakishuhudia. Jamaa huyu muda wote anakuaga akapoa design hii. Labda pengine wakati ambapo Jing alipokuja kutokea Ufaransa, kijana alikuwa ana imani kwamba sasa maisha yake kidogo yatakuwa na furaha. Sasa Shankai alikuja kumtuliza kidogo,
干嘛？
na jamaa alipomuona ikabidi kumuuliza, maana yake binti tu anamwangalia hazungumzi chochote. Akamuuliza, hebu nikuulize, mbona sasa unanikodolea mimacho? Akasema hapana, hutaki nikutazame au?
还不好吗？
Akamwambia lakini mimi niko poa tu, wewe ulikuwa unanitazama hivyo kwa nini?
吓了一跳吧？
Akasema ninatumai maamuzi ya Jing yatakuwa yamekuumiza sana. Unadhani ni kweli anaondoka ama anakutania tu?
这是他已经做好的决定，
Ukisema labda pengine anatania, si kweli. Kwa binti kama yule hajawahi kusema kitu alafu kumbe anatania.
也都不会改。
Kwa hiyo basi ni kumwacha afanye anachofikiria.
小的时候，金就常说要做他自己，
Unajua tangu tulipokuwa watoto alikuwa na hiki kijitabia cha kujitenga, anataka sana kuwa peke peke yake sana.
做一个非常符合他个性的决定。
Kwa hiyo hata nilichokiona leo si kusema eti kwamba anashangazwa. Yaani huyu ndivyo alivyo, ana mawazo yake na maamuzi yake pia.
还是我们再跟天使许一次愿，我去买烟火，我们让……
Akamwambia Lei, au basi tujaribu kumwomba Mungu kivingine. Basi jamaa akamwambia hiyo haisaidii.
金的决定
Wewe unamjua Jing wewe, akishafanya maamuzi yake huaga abadiliki.
不会做那个勉强。
Na mimi sitaki kumlazimisha kitu asichotaka yeye.
所以你就决定让他走。
Kwa hiyo ina maana utamwacha tu basi ili mradi afanye anachopenda yeye. Alipoulizwa hivyo ghafla akabadilika. Inaonesha wazi kwamba lile swali lilimuumiza sana.
如果静真的走了，
Basi binti akaanza kusema ikiwa Jing ataondoka, inaonesha huyu jamaa atakuwa mpweke sana.
还是去情画下一个休止符。
Basi sasa nifanyeje? Au nijiweke mbali na huyu jamaa? Au hii ndo nafasi yangu ya kumpata, yani ya kuwa naye kabisa.
卑鄙的想法。
Lakini kwa nini nawaza sana? Binti akainuka akasepa zake. Binti hajawahi kuwa na mwanaume, na huyu ndio kijana ambaye kwa mara ya kwanza unaweza kusema kwamba binti amejikuta anaanza kumpenda. Haya, sasa bado ni mawazo mengi yanamsumbua akilini, hajui bado ni kipi afanye. Kidogo akamwona Jing akiwa anapita katika hii mitaa ya campus yao kule chuo, akamuita. Basi binti naye akamsubiri pale.
昨天来参加我的，
Asante sana kwa kuja katika pati yangu jana jamani.
抱歉，我对
Samahani pia kama labda nilichozungumza pale kiliharibu chochote.
今天
Mi sipendagi sana ni kuwafanya watu ambao wamekuja kwa ajili yangu mahali wajisikie vibaya.
不要去法国，
Ni kweli unataka kurudi Ufaransa wewe?
也 可以学法。
Kwa nini usingesomea hayo mambo unayotaka kusomea hapa hapa tu?
怎么啦？
Kwani kuna kitu nimekukwaza ndugu yangu?
你，
Hapana, mi najua sina haki ya kusema chochote kuhusiana na mambo yenu, lakini ukimwangalia Lei jinsi anavyojisikia, yaani tu ukimwangalia hivi unajua kabisa kuna kitu ambacho umemkwaza.
但是为了花，求你不要离开这里。
Naomba tafadhali usije ukaondoka.
一直以来，跟花泽类在顶
Unajua Lei amekuwa ni mtu anayenisapoti tangu mwanzoni, na ndio maana naamua kuja kufanya hivi ni kwa ajili yake.
力量，但是我知道，
Ninajua ni kiasi gani anavyokupenda wewe.
现在你要离开了，
Hasa sasa hivi unavyoondoka hivyo, yani wewe hujui tu yule kaka jinsi ambavyo amebadilika, hali yake kabisa imebadilika, yani sio yule tena tuliyomzoea.
我想，我不希望从此以后
Yani natamani tu isitokee hivyo ambavyo wewe umepanga.
只剩下伤心的表，
Mimi nikimwona yani anakuwa na huzuni vile najisikia vibaya sana yani.
所以，
Lei, hebu kwa ajili yake tafadhali mimi nakuomba, hebu kama kuna uwezekano wewe baki tu.
累吗？其实，我比你更能了解这种心情。
Akamwambia ninajua jinsi unavyojisikia, lakini kubadilisha mawazo yangu kwa kweli hilo dadangu haliwezekani. Sasa wakati kumbe wanazungumza hapo, huyo Lei yuko hapo nyuma anasikia kila kitu.
我知道，我也知道自己看起来有多愚蠢。
Ninajua inanifanya mimi nionekane mpuuzi sana kuja kukwambia mambo kama haya.
杉菜，
Binti wakati anataka kuondoka, basi akaona kama haiwezekani huyu binti kuamua maamuzi ambayo yanataka ampigie magoti kabisa. Lakini huwezi amini Jing anakaza.
就算只有千万分之一的机会，我也一定要试。
Anasema hata kama umekataa kabisa, nitaendelea kujaribu kukushawishi. Hata kama ni mara milioni 1, usiondoke tafadhali, usiondoke, baki kwa ajili ya Lei.
杉菜，
Akamwambia kwangu mimi kufanya maamuzi ya kubadilisha kile nilichopanga ni kitu ambacho ni kigumu sana.
常在国外买东西，一旦你看到自己喜欢的东西没有买，就搭飞机回。
Kwa hivyo basi, kwa sababu mimi na wewe tumeshazungumza na nimeshafanya maamuzi yangu, ningekuomba tafadhali, kwa sababu hata tiketi ya ndege tayari nimeshakata.
假如当初我这么
Kwa hiyo basi ukiniona mimi nafanya maamuzi kama haya, unaweza kusema huyu mtu labda anadharau au nini, lakini haya ni maamuzi yangu tu, nimeamua kwamba nimeamua niende mbele kwa mbele.
说这样，用我自己的脚步，
Kwa sababu nahitaji pia na mimi kuendesha maisha yangu kimpango wangu.
不管
Kwa hiyo basi nikusemee kitu kimoja tu, hii ni njia ambayo mimi nimeichagua.
自己的选，
Ninatumai hata na wewe pia siku moja utakuwa na maamuzi yako na hakuna mtu mwingine atakayestahili kuingilia.
我不是腾势企业的静，
Mimi sitaki kuwa binti ambaye nataka kuwa tegemezi. Kwa hiyo nataka niende huko nikasome, nikishamaliza kusoma nitajua sasa maisha yangu yataanzia wapi kuanzia hapo.
这是我的选。
Kwa hiyo hili ni chaguzi langu mwenyewe. Natumai basi na wewe pia utaheshimu hayo maamuzi na kunielewa. Basi baada ya kumuelewesha sana kwa muda wote huu, binti akamwambia basi nimekuelewa, samahani Jing.
对不起，
Naona labda mimi mwenyewe nimejikuta labda hii kitu imenichanganya mpaka nafikia kukwambia vitu labda vimekukwaza.
我反而觉得你真的
Akasema hapana, wewe ni binti ya hodari sana.
难怪可以跟阿兹他们
Na ingawa basi mapenzi yanakutatiza, lakini wewe ni mtu uko wazi sana. Natumai kwamba unaelewa kile unachozungumza. Sasa pale binti akiwa anamkumbatia tayari alimuona Lei pale nyuma na alijua kwamba Lei anasikia kila kitu.
再见。
Yeye binti Shankai tu peke yake ndo alikuwa hajui kama Lei yuko pale anatazama kila kitu. Mtazamaji, ikiwa unahitaji kuwasiliana na DJ, kuna namba yake ya simu hapo chini, na hiyo ndo namba ambayo unaweza kuwasiliana na mimi wakati wowote.
他拥有女孩子所想
Shankai akaanza kusema okay, huyu jamaa, I mean, huyu binti ni anatoka katika maisha bora, lakini pamoja na hayo bado anapambana.
这一切的女人，花泽类喜欢的人。
Sijui sasa kwa nini Lei anampenda kiasi hicho. Kidogo Lei akatokezea.
刚那算什么？
Wewe unajaribu kufanya kitu gani?
是啊，跟 他说那句话，你
Unajaribu kufanya kitu gani? Umemwambia mambo yote ili iweje?
现在那种地方下跪，
Yaani inafikia hatua mpaka hadi unampigia magoti mtu ambaye hataki kubaki hapo kwa ajili yangu.
可是，
Lakini nimekuona ulikuwa una mawazo sana. Sijafurahi kabisa kuona nyinyi wawili mnasambaratika. Haikuhusu, haikuhusu nimekwambia.
花泽类，
Lei, vipi mbona ghafla umenibadilikia?
快滚！
Hebu potea wewe. Binti wa watu alijikuta ni kama amejipendekeza kuingilia mambo yasiyomhusu na baadaye anajikuta kaingia katika kesi kubwa sana.
Kwenye skrini yako ni tamthilia ama movie inayoitwa City Hunter, ni mpya hii. Ukihitaji kuwasiliana na mimi kuipata ni rahisi, bei yake imeandikwa kwenye skrini hapo.
泪的时候
Basi unaweza kunitafuta kwa namba ambazo zinaonekana kwenye skrini yako hapo.
来的眼泪。
Na basi utaipata kutoka kwangu moja kwa moja. Uzuri ni kwamba mimi sifanyi usambazaji au si supply au kudistribute filamu kwenye maduka ya filamu. Mimi na supply au kudistribute filamu mwenyewe.
吗？
Kwa hiyo ukihitaji filamu ambayo nimeitengeneza mimi inabidi unitafute mimi mwenyewe.
谢谢。
Haya, sasa tazama binti akiwa ameketi hapo, basi anamuona Semeni pamoja na mwenzie anaitwa Misu, wakiwa wanapiga story na kuwasiliana na mshikaji wao Lei kuhusiana na mgeni Jing kuondoka.
连送信
Binti alikuwa hapo anashuhudia kila kitu.
干嘛？没弄什么？
Mwanangu, hicho ni kitu gani?
要 送回进的
Hii ni zawadi tu nimeiandaa kwa ajili ya kumwaga mgeni wetu.
特别哦。
Inaonekana tofauti, naweza nikaangalia kidogo. Huyu ni Chingha amekuja sasa kumuona.
想啊想啊，可以看吗？
Mwamba hapa anaitwa Dao Mingshi.
借你看一下，小心哦。
Haya, unataka kuangalia? Angalia basi, angalia kwa makini. Hebu nishikie hii nione. Akafunua ili apate kuchungulia kidogo. Sasa zawadi yenyewe ni kwamba ukifungua kuna kitu fulani kinatuna pale ndani.
送这种东西给
Hebu angalia jinsi ulivyo mjinga.
花泽类
Sasa binti akiwa pale akaanza kujisemea.
的话，就不会
Yaani jinsi Lei nilivyomuona alivyokuwa hana furaha. Yaani sijui hata nisemeje. Natamani kumfariji lakini inakuwaje sasa? Sasa binti anayeongea hapo ni Jing.
吗？
Alikuwa na mawazo mengi sana.
喜欢。
Na wakati huo basi Dao Mingshi akaja hapo.
我只是在想，可能喜欢一个人就是这么回事。
Basi binti akamwambia hivi, ina maana kwa hiyo tukiwa tumependa mtu fulani katika maisha yetu, hivi ndivyo ambavyo tunaishiliaga au?
对方就 让他们
Yaani tunatakiwa tuwe na simanzi. Kwa nini watu hawawezi kuacha watu wengine kufanya kile wanachopenda kwa ajili ya maisha yao?
也许
Kwa nini mimi nikifanya maamuzi inaonekana kama nawaumiza watu wengine? Au unatakiwa nifanye kitu gani?
从此就这么结束了。
Mimi binafsi sikutegemea huu ndio utakao kuwa mwisho wetu.
你这样做不是太愚蠢了吗？这样不就等于跟
Lakini usiwe mjinga kiasi hicho. Ikiwa unaona kuna uwezekano wewe kubadilisha maamuzi yako, fanya hivyo.
有的遗憾吗？如果是我的话，我一定尽全力去争取他。
Kwa nini usijaribu kupambana kama ulivyoamua? Uende utafute furaha yako kama unataka kutafuta furaha yako. Alafu kwa nini unaniuliza maswali kama hayo ya kipuuzi?
但是却说
Binti alipomtazama kijana aligundua kwamba kijana hana kukatakata kona, ni mtu aliyenyooka.
想不出口。
Aliona tofauti kubwa sana kati ya Dao Mingshi na Lei. Alianza kutabasamu. Sasa ghafla kidogo akainuka akasema, kuna kitu nilikuwa nafikiria, sasa nimeshapata majibu.
现在才发现，
Ulikuwa unafikiria umeshapata majibu, mbona imekuchukua muda namna hii?
法国航空284班机
Haya, wakati huo ndege ambayo inaelekea Paris imeshatangazwa kwamba inakaribia kuondoka.
登机。
Wale wote basi ambao wako na pasipoti zao na wameshakata kila kitu, mambo ya tiketi na nini, watakiwa kusogea. Basi bibie Jing akawa amesogea pale kuwaaga hao wote. Na wote walikuwepo pale kwa ajili ya kumwaga, akiwemo na binti mwenyewe Shankai.
你们要
Jamani, mimi nawaaga kwa herini.
静，这是我送你的。
I say hii ni zawadi yako bana. Sasa tazama hapo pembeni, Chingha alikuwa anataka kuleta mieyusho.
是什么？
Haijalishi jamani, mmeniandalia zawadi gani, sio vizuri sana kuagana na nyie katika mazingira kama haya. Basi Shankai akamwambia Jing, Jing, natumai tutakuwa tunawasiliana.
累的话，帮我跟他问个好。
Haina noma, natumai kila kitu kiko poa. Katikati yenu hapo mtu mmoja tu ambaye simuoni ni Lei. Kwa hiyo basi mtamfikishia salamu zangu. Unaweza kuona Lei yeye hakuja. Naamini kama alikuwa anajua kama akienda na yeye basi atakuwa katika hali ya huzuni sana ama upweke sana, itamuumiza sana.
我能够想象得出，舍弃了华丽的衣服、
Na jaribu kufikiria jinsi ambavyo huyu Jing ameamua kuachana kabisa na mambo yote ikiwemo mavazi yote ya kifahari ambayo yeye amezoea kuyavaa.
棒的鞋子。
Hii yote inaonyesha wazi huyu binti jinsi gani ambavyo amekaa katika mstari. Mawazo haya binti Shankai anayawaza mwenyewe.
哎，这家伙真是的，最后还是没有来。
Hivi Lei anafikiria nini? Yaani ameshindwa kuja kumwaga demu wake sasa.
走吧。累。
Lakini kumbe Lei hakuwa mbali, alikuwa anatazama kila kitu kinachoendelea pale, na aliposikia tu kwamba wamezungumza yale maneno akawa amejitokeza pale kwa mara moja.
Haya mtazamaji, hakikisha utakapoandika komenti yako unaandika jina. Niambie tu, yani mimi naitwa fulani na natazama tamthilia hii, labda inapatikana mahala fulani, basi hiyo itakuwa nzuri zaidi, hasa kwa wale ambao unakuta hawaandiki majina. Walimuona Lei akiwa amesimama hapo nyuma na waligundua kwamba kumbe basi Jing wakati anaondoka Lei alishuhudia kila kitu. Mwanangu, umekuja saa ngapi? Unajua mpenzi wako ameondoka muda sio mrefu, kama lisali moja lililopita. Akasema ndiyo, mimi nilikuwa hapa kwa nyuma tu, nilikuwa nashuhudia kila kitu.
你为什么躲起来？
Kwa nini sasa ukajificha?
躲藏藏一点。
Kwa nini unakuwa mwoga kiasi hicho?
如果你真的喜欢的，
Kama unampenda ilitakiwa umfate.
就是因为你们四个人从小到大就被大家捧在手心，
Nyinyi mnategemea mtu akikupenda mpaka akuoneshe kwamba anakupapatikia.
学姐那么。
Ulitakiwa umuoneshe kwamba na wewe unampenda, umuoneshe, umuombe kama ikiwezekana asiondoke. Wewe umemwacha ameondoka tu.
我坐下一班飞机去。
Akamjibu akamwambia naondoka na ndege inayofuata. Basi wakafurahi sana. Haya, wai mwanangu, wai sasa usije ukachelewa. Kwa hiyo hii ni kusema Lei alifanya maamuzi sahihi kwamba atachukua ndege ili amfuate mpenzi wake huko huko.
我实在很喜欢你的个
Shankai, nimekuwa nikikuchunguza tabia zako kwa muda mrefu na nimegundua ni una kitu ambacho sisi wengi hatuna.
强的耐。
Umenifanya niweze kugundua kwamba sio tu kwamba utatusaidia, lakini wewe ni mtu ambaye pia unaweza kupigania ndoto ya mtu mwingine. Basi akambusu kwa upendo mkubwa sana. Hiki kitu kilimfanya Shankai ajisikie kitu fulani kama hisia, anajisikia mpaka kulia. Akamwambia asante sana. Unajua kile kitendo cha binti kwenda kumpigia pande kwa demu wake na nini, akiwa pale anasikia kila kitu, mtoto wa kike mpaka akawa basi amepiga magoti. Hiki kitu kimemfanya amuone huyu dada ni tofauti sana.
无可救药的浪漫，我败给你。
Oya mwanangu, tunakutakia kila laheri unakoelekea. Tunataraji kwamba basi Mungu atakubariki huko unakoenda, ufanikiwe brother. Wakaagana vizuri sana pale. Basi ndio hivyo, katika wale wanne inaonyesha kwamba Lei yeye tu peke yake ndiye ambaye basi anaondoka, watatu wanabaki. Ehe, na walimuaga kwa upendo mkubwa wakionyesha wanamsapoti, na hivi ndivyo ambavyo ile siku ilikwenda. Wakati wowote mtazamaji, hakikisha tu basi kwamba una subscribe, manake hiki ni kitu muhimu zaidi nikikukumbusha. Usitazame tu picha au subscribe chochote. Hebu fanya hima subscribe katika channel yetu hapa. Hakikisha pia unapo subscribe unabonyeza notification bell, kengele ile, ili kusudi pia uweze kuwa unapata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na hakikisha pia una share video hii. Unapo comment usisahau kuandika majina. Sasa angalia leo binti anajikumbukia vitu vingi sana kuhusiana na huyu jamaa. Anakumbuka ni kijana wa kitofauti ambaye anajua kupiga violin, anajua kupiga muziki na ni kijana ambaye anaukosha moyo wake kila wakati. Basi amemwaza kwa staili nyingi tu. Anakumbuka moment ambazo wamewahi kupata wakiwa pamoja, wakati ambapo kijana aliwasha zile baruti. Lakini hii ni mara kama ya pili. Mara ya kwanza aliwahi kumkisi na alimkisi kwenye shavu, na mara ya pili tunaona amemkisi alipokuwa pale airport. Kwa hivyo anamkumbuka na anampenda sana. Alimfundisha akamwambia, ikiwa unataka kulia usiruhusu machozi yako yadondoke chini. Wakati mwingine unaweza kupiga sarakasi ukawa kichwa chini miguu juu ili machozi yarudi. Ndivyo anavyoamini yeye, ndio maana akilia basi wanafanya vile. Sasa binti amefikiria yote hayo, ameyatafakari sana kwa kina, na basi yameugusa sana mtima wake, yamemsababisha mpaka anajikuta analia kwa sababu ya jinsi ambavyo jamaa ni mtu mwema, mtu mzuri sana kwake.
不清新的，可是认真起来还是挺有魄力的哦。
但最不累的其实是杉菜呢。
Basi hatimaye walianza kumzungumzia Shankai pia jinsi alivyo wa kitofauti. Kuuliza kwamba hivi Shankai ni mtu wa aina gani? Ameweza kuugusa moyo wa Lei kwa haraka sana.
当初还不就是因为这样子才和泪闹翻了感情。
Lakini haishangazi huyu jamaa ametokea kumpenda sana Jing mpaka ameamua kumfata.
可就寂寞喽。
Aisee, tutapooza sana bila Lei.
也许过些时候，
Huwezi jua, anaweza akarudi tu nchini hapa.
bila hata mpenzi wake. Wakati wote wakiwa wanapiga story hapo, Dao Mingshi alikuwa anamwangalia sana Shankai na alimuona akiwa anaitazama ile ndege akiwa anatabasamu.
我们去约会吧。
Akamwambia, hebu kama kuna uwezekano mimi na wewe tu. Binti akamuuliza unamaanisha nini?
今 天地点到时候再告诉你。
Akamwambia mimi nitakutajia ni wapi tukutane. Akamwambia sasa mimi nasikia kelele za ndege sikusikii, labda uongee kwa sauti. Yaani unategemea mimi nirudie? We chizi ni?
哎，走了。
Hebu tuondokeni jamani. Sasa kitu ambacho kinamsumbua sana Dao Mingshi ni mtu ambaye yeye hajuagi kubembeleza.
家旅行，
Mambo ya kiromansi romance yale na nini, kubembelezana bembelezana hana kabisa. Yeye akiongea kauli yake ni moja tu. Ukimuuliza tena mnagombana. Kwa hiyo pale ndo kashamaliza kuongea hivyo. Basi ndio hivyo, wanaondoka uwanja wa ndege pale wakiwa wameshamsindikiza Lei pamoja na binti Jing. Hatimaye ni mida ya jioni kabisa, wakaanza kupiga story. Da, aisee, mpaka sasa hivi Lei hajarudi.
见到，
Anarudi arudi. Mimi sijui aisee. Basi Semeni akiwa na mwenzake pale anaitwa Mizuo wakaendelea pale kupiga story.
连报纸都不看啊？是，
Wewe unafanya nini muda wote kusoma magazeti tu?
你干什么啦？
Hebu rudisha hapa wewe.
约会心理
Huyu jamaa anasoma jinsi ya kutongoza mwanamke.
去，
Hii ni kwa ajili ya nani kaka?
是那天在派对上遇到的
Ni yule modo uliyokutana naye kwenye party nini? Ndio huyo.
吗？多少从那本手册里面知道？
Nimejaribu kutafuta kitu gani ambacho kitanisaidia kwenye kitabu hicho ili niende nikamalize mchezo. Sasa tazama binti Shankai jinsi alivyojawa na mawazo mengi. Ameenda zake ufukweni, anapiga piga tu story, yani kama anaongea mwenyewe. Haya, hatimaye ikafika mida fulani akawa anarudi polepole.
杉菜想去哪？
Basi anatokea Chingha anasema, aisee, nilikuwa nakutafuta sana Shankai.
还是想吃凉面？
Vipi leo utataka kula nini?
光甜，
Tambi au unataka kula chips yai?
还是你想要两样都吃？
Labda kama unataka vyote, basi mimi nikakuletee vyote.
好不好？
Kidogo akawa ametokea hapa Dao Mingshi. Oya, vipi unataka nini?
在 广场2点。
Akamwambia Times Square ndo tutapokutana mimi na wewe. Mida ya saa 8.
那不就是约会邀请嘛？这，
Oya, huyu jamaa anataka mkadeti. Sasa unaona jinsi anavyokufahamisha kuhusiana na hiyo appointment. Yaani jamaa akaja tukamwambia afu akasepa zake. Sasa Chingha naye kaondoka.
他都变得莫名。
Hivyo hao wana matatizo gani? Huyu kaja tu haraka haraka anaondoka alafu ananiacha hapa mimi mwenyewe. Chingha anatoka mbio kweli kweli. Sijui kwa nini alitoka mbio, ameenda kujificha. Amejitenga, yuko peke yake pale.
哎呦，怎么讲出来？
Siamini. Ni mimi niliyesema maneno yale yote kweli? Sasa tusichokijua ni kwamba huyu jamaa, huyu Chingha huyu amesoma na Shankai walipokuwa nursery, wakaenda primary, wakaenda sekondari. Sasa hivi wako college pamoja. Wamekuja kukutana tena. Sasa unajua kuna wale watu mnapendana tangu utotoni kama washikaji, kama marafiki, mnaheshimiana sana. Lakini huyu Chingha ana kitu naye kwenye moyo wake, anampenda Shankai. Ila sasa kumwambia sasa.
他到底在搞什么鬼啊？
Sasa binti bado anakumbuka. Appointment ni ya saa 8 mchana Jumapili, Times Square. Anajiuliza huyu jamaa anataka kuniambia nini? Kwa nini ananiita huko kwenda kudate na yeye? Sasa anajua anachoenda kuambiwa, na ndio maana kila anapoenda popote pale atakapokuwepo anakuwa anakumbuka kile
今天时代广场。
我吧，
kitu. Hivi inawezekana atakuwa ananisubiri? Yaani ana mawazo mengi sana.
了啦，退
Lakini hiyo ndio siku ambayo akiwa na hiyo appointment, mama yake alimchukua waende kufanya shopping kwenye supermarket moja.
牛17块，那么那就
Sasa mama yuko busy kuchagua, ni kama anaongea mwenyewe.
办怎样？
Sasa imefika saa 8:30. Mama yake akamuuliza, vipi una njaa?
下我
Mbona kila saa kuniita mama mama tu? Una njaa au una nini?
你爸爸
Mtazamaji, ushawahi kwenda na mama mahali, mnaenda na mama yako sehemu, alafu wewe una appointment mahala pengine muda huo huo, alafu mama ndo kwanza hana haraka, anafanya mambo yake taratibu.
烦恼几天还要
Sasa wako ana appointment lakini wako supermarket.
打过了，确定哈？哎，不要刷，
Haya, basi baada ya kufika sehemu ya kulipia, binti akaanza kuona anachelewa.
去哪里啊？
Kabidi akimbia anamwacha mama yake pale.
会啊会啊。
Akaulizwa vipi utakuwa jioni kwenye dina nyumbani? Kamnyang'anya paka mwavuli kakimbia nao.
哎，你继续刷，有没有刷错？你重来重刷一次，我没看。
Hebu niweke hivi vyote nitavilipia. Sasa siku ile pia palikuwa na mvua kubwa sana. Ndio maana umeona binti aliondoka pale akiwa na mwavuli.
Kijana alikaa akisubiri kwa muda mrefu sana. Alikuwa akiamini kwamba binti atakuja tu. Sasa amekaa muda wote huo ananyeshewa, binti ndo kwanza anafika nusu saa baadaye. Mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 12 kwa mwendelezo wa tamthilia yetu.